Mara ya mwisho utakumbuka kwamba Xiao Yu aliondoka na wanajeshi wake, bado anamtafuta mkewe na alikuwa ametuma wajumbe wengine kwenda kumsaka. Mmoja ya mjumbe ndio huyu amerejea.
将军，怎么样？有附近看到虞姬。
Kamanda, kuna mtu mmoja amesema kwamba amemwona mke wako Yuji yuko jirani na eneo hili. Basi wakakubaliana waelekee huko.
小姐，你大呀，
Madam, hebu tafadhali sema lolote basi.
了，累得要把人
Tumeshasafiri kwa umbali mrefu sana, hata nimeanza kuchoka.
去哪儿？
Kwani tunaelekea wapi?
你要是不愿意跟我走，
Basi Yuji akamwambia kama hutaki kwenda basi unaweza ukabaki hapa.
下，我能去哪儿啊？
Hapana, siwezi kubaki hapa.
到了臭花鬼吃了呀！
Huku ni porini. Unataka niliwe na wanyama huku?
小姐，你和向大哥怎么了？
Kwani ni nini ambacho kimetokea kati yako na mume wako?
你不说话行。
Kwa nini mnagombana? Hivi huwezi kukaa kimya wewe?
哎，那有只小羊，
Sasa hapo jirani waliona kama kandama kadogo ka kondoo, sijui ni kondoo au mbuzi huyu.
怎么了？路了？受伤，快帮他包一下，
Wakaanza kuulizana, kwani kameumia? Hebu tukaone. Kwenye mguu kalikuwa kameumia, na basi mtumishi akawa amekafunga na kakitambaa hivi.
好就好了。小姐，咱们还是不要他了，
Madam, sasa huyu hatuwezi kumtunza, wala tusiwe na haraka, hatutochelewa.
要不然这钱不着地儿。
Twende tutafute mahali pa kupumzika, halafu tutaangalia ni jinsi gani kama tunaweza kumpatia msaada.
这有小羊，我们吧，走。
Kwa hivyo hapa unaweza ukaona UG akiwa na msaidizi wake wakawa wanaanza sasa kuelekea hivyo na kijitoto hicho cha kondoo.
停了。
Na walipofika eneo la jirani walipata kuna mtu aliyekuwa akichunga mbuzi pamoja na kondoo wengi sana.
你好，小羊，
Habari, nasikia anasema ni hao.
它走失了。
Habari, tumepata kakatoto ka kondoo kalikuwa kanazurura.
你这
Sema asante sana kwa ukarimu wenu.
我们家小姐，
Inaonekana ameumia kidogo, tumemfunga kidogo mguuni.
小姐，
Basi huyu mtu akashukuru sana.
他把你的手帕弄
Utakuwa umeharibu kitambaa chako eh?
没事的。
Hapana, ni sawa tu.
哎，走，哎呀，
Haya, wakaanza kupiga story pale.
你看，他都家了。
Angalia jinsi alivyo na furaha. Jamani, amesharejea nyumbani.
哎，小姐，你怎么了？
Ni nini labda madam kinakusumbua?
不知道，却没有我
Akasema unajua dunia ni kubwa, lakini cha ajabu ni kwamba sijui pa kwenda kukaa.
家的路。
Ni kama vile kondoo huyu ametuleta nyumbani kwako.
你和在下一样啊，
Kumbe na wewe uko katika hali hiyo hiyo.
的羔羊。
Basi ni kama basi sisi sote ni kama kondoo tuliopotea, na sasa tumerejea tena. Sasa ni kama machozi yalikuwa yakimlenga. Hawakuelewa mbona huyu mtu analia.
你怎么哭了？
Mbona unalia? Wakamuuliza.
居又怎么
Au labda wewe unaishi na mwenye hao kondoo, au huna pa kuishi?
我的家
Akasema mimi nyumbani kwetu sio hapa. Sasa wakashangaa.
都应该是我的家园。
Akasema eneo ambalo nilitakiwa kuwepo mimi ni kubwa sana. Mtumishi wake akamvuta pembeni.
怪怪的？
Akasema mbona simuelewi huyu mtu? Kama vile anatisha.
不，气另有一种气概。
Hebu tuondoke. Inabidi uwe na maadili wewe.
我
Mbona huyu mtu haonekani kuwa mtu mbaya?
乃国破家何在？
Basi mtu huyu akaanza kuwaambia, unajua mimi nimepoteza ardhi ya nyumbani.
乃
Inaniuma sana kwa sababu siwezi kuongelea mambo ya zamani. Ukweli ni kwamba wawili hawa Yuji pamoja na msaidizi wake walikuwa wameweza kukutana na Shao Shin, anaitwa Xiao Shin, ambaye ni mzao wa ukoo wa kifalme wa Chu, ambaye sasa alikuwa akiishi maisha ya
是却一
会有这种
kawaida kama mchunga kondoo. Ndipo sasa wakamuuliza, kwani kwenu wewe ni wapi?
只不过今天接到消息，便有一种说不出的
Kwa kuwa wewe unijui, hebu ningewatafutia kwanza kitu cha kula.
变得不吐不快。
Baada ya hapo tutapata mambo mengi ya kuzungumza, sawa? Wala usije ukaniona nimechanganyikiwa.
我们同事
Wakasema kwa nini tukuone hivyo?
小姐，
Labda na sisi tuko katika hali yako pia.
怎么会无家可？
Kwa kweli unaonekana ni mkarimu sana. Kwa nini hauna mahali pa kuishi?
不知道应该从何说起。
Yuji akasema hii ni story ndefu kidogo. Sasa huyu mtumishi alipokuwa akitazama nyuma, akaona watu wengi sana.
是沛公他们。
Angalia, yule pale Liu Bang. Walimuona Liu Bang akija na watu wake.
位小在
Samanini kidogo jamani. Sasa huyu mtu akawa anakimbia.
小姐，供他们去会合吧。
Madam, kwa nini tusiende kuongea na Liu Bang? Labda atamwambia Xiang Yu wapi mume wako, atamwambia mume wako wapi ulipo.
我们跟他
Huyu mtu alikuwa ameenda kujificha. Huyu ni Shao Shen, mzao wa ukoo wa kifalme. Mtu huyu ndiye alikuwaga mfalme wa Chu, yani jimbo linaloitwa Chu kabla ya hii serikali ya yule mdhalimu kuja. Sasa alipotaka kuongea akamwambia tulia, watatuona.
难道姑娘他们所追杀？
Sio kama wanawatafuta nyie kweli?
他们是向家军项梁的后人，
Kwani wewe ndio mzao wa ukoo wa kifalme?
被他们发现而已。
Sitopenda kwamba watupate. Unasema kwamba wale ni watu wa Kamanda Xiang.
是啊，
Wewe unatokea huko pia? Akasema ndio.
他们来这干什么？
Unafanya nini hapa?
小女子有件事想问大哥，大哥为什么又要躲避他们呢？
Naomba nikuulize jambo. Na ni kwa nini basi unajificha unapowaona? Basi huyu jamaa akakosa hata cha kusema.
因为大哥担心，不知道人。
Unanitia shaka kidogo. Labda pengine ni kwa sababu haujui kwamba ni watu wema au wabaya.
你们要干什么？
Basi kidogo akasikia, nyinyi vipi? Nini kinaendelea?
你是谁？
Wewe ni nani?
大哥不必害怕，
Tafadhali usiwe na wasiwasi.
将军正在四处寻找故
Xiang anakutafuta, Kamanda Xiang.
下落。
Hatimaye tumeweza kumpata mtu ambaye tulikuwa tukimtafuta.
你弄错人了。
Inawezekana mtakuwa mmekosea. Sasa walitaka kuondoka naye.
怎么了？刚才我就知道你
Tafadhali usitudanganye. Ninajua kwamba wewe si mtu wa kawaida.
就是我们一直要寻，
Na sisi tuko hapa kwa heshima zote. Na tunajua kwamba wewe ni mzao wa ukoo wa kifalme wa Chu.
带领我们推翻
Tunataka kukusaidia. Tunataka urudi katika utawala wako. Mtu huyu ambaye basi anaitwa Xiao Qin akafurahi sana kwamba nitarudi tena kuwa mfalme wa Chu.
你知道项梁这个？外面都传闻任侠好义，
Nadhani umemsikia. Wanasema kwamba walikuwa wakimtafuta mzao wa ukoo wa kifalme wa Chu.
就让我带你们去见沛公
Naomba tafadhali twende nikukutanishe na Lord Pei.
梁将军。
Lord Pei sasa ni Liu Bang. Alafu yeye atakusaidia. Yeye ni mwerevu kuliko Xiao Yu.
让我们
Basi huyu mzee akaruhusu, akasema sisi tuko tayari, tunakusikiliza. Unaona, walijificha katika ule msako, waliamini kwamba huyu mzao wa ukoo wa kifalme alikuwa anasakwa. Kwa hiyo sasa amefurahi kujua kwamba kumbe walikuwa wanamtafuta, lakini kwa jambo jema. Ndipo sasa hapo tunamwona UG akisogea kwenda kumtafuta Liu Bang ambaye alikuwa yupo karibu kuwafikia. Walifurahi sana kumwona.
哎，
Hatimaye umekuja kwa wakati mwafaka. Wakamuuliza, wewe kwa nini uko hapa?
你是
We mbona uko hapa? Uko hapa na mume wako au?
来找我的，是不是？
Unajua kwamba na sisi pia tulikuwa tunakutafuta. Akamwambia tumetengana. Wewe umetengana na mume wako kivipi?
没事，
Lakini usijali. Sasa jamaa anapendaga madem kinoma.
我是来
Hebu tusiongelee hayo. Ehe, vipi umekuja kunitafuta ama imekuwaje?
正好有
Anasema ndio tumekuja kukutafuta pia. Hebu tusogee tuongee pembeni kidogo.
沛公，
Wakasogea pembeni. Sasa angalia, kina Luan wanacheka, kina Fan Kwan pale.
你在这儿。
Wewe vipi?
其实你和那个象帝啊，
Unajua ni vizuri ulivyoachana na mume wako.
你悬崖勒马，
I say, nafikiri huu ndio wakati ambapo utakuwa mzuri tukipata kuwa pamoja.
沛公，
Sijaelewa unasema nini.
你
Hebu samani basi, hebu nisikilize kwanza.
我心里怎么想？
Unajua wewe uko moyoni kwangu pia. Jamaa anapenda sana wanawake. Wakati akiwa anaongea basi na UG, mumewe sasa na binti mwenyewe au mwanamke huyo UG, mume wake yule pale anaitwa General Xiang Yu, yuko na watu wake ambao wamekuwa wakimsaka tangu episode hii ilipoanza tuliona. Ehe, sasa basi yule mjumbe aliyemwambia kwamba imesemekana mke wako yuko eneo la jirani hapa, ndio sasa tunamuona ameweza kufika katika eneo lenyewe. Anampenda mume wake, kwa hiyo alikimbia kwenda kumfuata mumewe. Alimshukuru Liu Bang, alimshukuru UG kwa kumleta mtu ambaye alikuwa akimtafuta, lakini sasa Xiang Yu amefika kwa ghafla, wanakumbatiana na Miao Yi.
不要再离开我了，离开我了，
Tafadhali usiniache tena, tafadhali nakuomba sana.
将军，
Basi mtumishi naye, kamanda, tumeweza kumpata mzao
对啊，项龙，
是吗？
wa ukoo wa kifalme. Akasema kweli? Ndiyo, ngoja nimlete. Unaweza ukaona walikuwa wanapendana sana. Ili jina la Miao Yi ni jina la UG ambalo anakuwaga anamuitaga mkewe mara kwa mara.
我走，跟我走。
Akamwambia mkuu, twende unifuate. Sasa hao wawili basi wakaongozana.
将军，他就是楚王的后人。
Kamanda, mzao wa ukoo wa kifalme huyo hapa.
项羽，公 王后人，
Xiang Yu, nimefurahi sana kukutana na wewe. Sasa angalia, wote wanampa heshima, wanamwangukia.
他们
Unaweza kuona kumwangukia huko si kwa sababu labda huyu jamaa alikuwaga tu ni mfalme, kwa sababu damu yake ilikuwa ni damu ya uzao wa kifalme.
难道他
Na hata licha ya kuwa alikuwa akichunga kondoo kama vile Daudi, lakini unaweza kuona bado alikuwa ndiye mheshimiwa alikuwa akingojewa.
原来就是他？
Hatimaye basi Xiang Lian anaamua kuitisha viongozi ili kusudi waweze kumpokea Xiao Qin. Ndio huyo sasa amevishwa mavazi ya kifalme.
暴君嬴政，
Xiang Lian akasimama akasema, jamani nyote mlioko hapa, najua kwamba mnajua maeneo sita, zaidi ya majimbo sita tumeyateka.
可正恶，天下群起而反之，群龙无
Mashujaa mmefanya mlichofanya na mmeenda kinyume na serikali dhalimu.
是君
Sasa tumeweza kulitengeneza jeshi lenye nguvu, lakini hatimaye tumempata mtu halali ambaye yeye ataweza kuhalalisha uasi wetu dhidi ya serikali iliyoko madarakani.
我江东子弟将用楚王孙兴为怀王，
Tuko hapa kukusapoti kiongozi wetu.
相信我大楚
Tuna imani kuwa basi utatusaidia kulifufua taifa letu.
和天心下合民意，吾
Ndio maana tumeamua wewe uje ili uweze kutuunganisha.
王左右，
Tunakuheshimu mheshimiwa. Ishi maisha marefu.
万岁！
Ishi maisha marefu. Ishi maisha marefu.
向您请起，诸位爱卿，
Aya, inukeni tafadhali. Hebu inukeni, inukeni.
楚国 诸臣辅佐，
Anasema sasa, ninatumai kwamba mna amani baada ya kuniona.
可惜本王出的，
Ni muda mrefu sasa umepita.
更别提
Lakini kwa kuniweka katika kiti hiki siwezi kusema kwamba najua kila kitu.
将军。
Kwa hiyo naamini kwamba majenerali mlioko hapa na mawaziri mtanisaidia.
臣不敢心
Bila shaka mkuu. Sisi tunataka usiwe na wasiwasi.
于一时，
Na tunataka utusaidie sisi kuungana tuweze kulipindua serikali la Qin.
四处寻找凡我故楚遗臣前来辟地共商，
Ninajua kwamba unaelewa mambo yanayoendelea katika siasa kwa sasa.
系乃真正的
Tutakuamini kwamba wewe sasa utakuwa mfalme wetu.
纷纷前来投效。
Wewe unatokea katika damu ya kifalme, ulikuaga mfalme wa Chu na sasa tumekuleta tena uketi katika kiti chako.
龙伐秦，
Naamini baada ya kuja kwako basi utatusaidia.
劳项将军了。
Wanajadili rasmi kuifufua State of Chu, serikali ya Chu ambayo ilikuwa imeangamizwa na serikali ya Qin.
看法
言甚是，
Kwa hiyo sasa hapo unaona wamemweka huyo Shao Qin katika kiti cha Chu, yani kiti cha kifalme cha Chu.
王流落不然
Wanataka waweze kuwa waasi halali wa kisiasa na nembo moja ya kuwaunganisha watu wa serikali hii ya Chu dhidi ya Qin.
取下之
Kwa hiyo wanamwambia sisi tunakuahidi kwamba tutafanya kazi hii kwa pamoja.
复兴我大楚。
Sasa sisi tuko tayari kujitoa sadaka kwa ajili yako.
是啊，
Basi Liu Bang naye anasema ndio, mimi pamoja na ndugu zangu tutafanya kila kitu kiwezekanacho tuweze kulifanya hilo, tuiondoe serikali ya Qin madarakani.
辛辛苦苦就是为了你们说，对不对？总之，灭秦大业，
Mimi nawaamini nyote nyinyi makamanda. Basi wakatazamana hivyo wote kwa pamoja, ni kama wanaona kama kuna kautofauti hivi. Unajua walipomchukua ndio lilikuwa lengo lao hilo. Ehe, na sasa yanayotokea ndio haya. Basi akaenda kuoneshwa mahali alipostahili kuwepo. Umeona ametangazwa sasa, hataitwa tena kwa jina lake la Shao Qin, isipokuwa sasa katika vitabu ataandikwa kama King of Huai, yani King Huai of Chu, kiongozi au mfalme Huai wa Chu.
您乃楚王米
Mheshimiwa, siamini kama nimerejea tena katika kiti changu cha ufalme.
当然之事。
Mwenzie basi ambaye ndio yule mzee aliyekuwa akiishi naye kule kijijini aliyemhifadhi miaka yote, amwambia sasa hii ni nafasi yako.
天王被秦王所骗，
Basi miungu yetu huko iliko bila shaka itakuwa yenye furaha sana.
江山居野外，
Tumekuwa tukiishi tu porini,
受过多少苦，
tumekuwa tukichunga, lakini mwishowe tumerejea katika kiti cha kifalme.
我还有复国之日。
Sasa ni wakati wa kuifufua nchi yetu.
如今大势以往的事不必再提了。
Hatimaye tumerejea tena. Basi tuache yaliyopita yawe yamepita.
说得好，
Nafikiri uko sahihi kabisa.
忍辱涛声这么，
Baada ya miaka yote hii ya kupitia magumu yote, hatimaye tumerejea tena katika kiti hiki.
这张王位，我
Hapo anajisemea sasa mfalme Huai wa Chu ambaye tulikuwa tunamuita mwanzoni Shao Qin. Sasa kwa hiyo mheshimiwa, naamini kwamba wote ambao wamejitokeza mbele yako ni watu waaminifu sana.
虽表面
Kwa hivyo basi tuendelee kuwa nao vizuri.
那依你之见，
Akamuuliza msaidizi wake huyu kwamba una uhakika kwamba wamejitoa kwangu kwa moyo?
路遥知马力，日久见人心。殿下起变是现下应当
Anamwambia ndio hivyo. Ndio hivyo. Ukweli ni kwamba wamekubali kwa moyo mmoja kuwa chini yako.
在一起集结力量。
Usio na mashaka
于微臣来看，应该先分化他们的势力，再逐一。
wala usio na wasiwasi wowote. Makamanda wote wanaonekana kushirikiana na wanataka wewe uhalalishe kupindua lile taifa lililotuangusha.
还得请你多多帮助。
Inaonekana nitakuwa na mambo mengi ya kujifunza kutoka kwako siku za baadaye.
和大王苦了这么多，也只是
Usijali mheshimiwa, tumepata shida sana wakati wote huo, miaka yote hiyo.
再复
Sasa ni wakati sahihi kulirejesha taifa lako kwenye kiti chake.
微臣失望的。
嗯，说得好。
Vizuri.
Kushangaa kwake huyu mfalme kurejea katika maisha ya kifalme kunatokana na historia yake. Unajua, baada ya Chu kuangamizwa na Qin, Shao Qin aliishi maisha ya kawaida sana kama mfugaji wa kondoo, mbali kabisa na mamlaka. Sasa ghafla anatolewa huko tena na kutawazwa kuwa King of Huai, yani mfalme Huai wa taifa la Chu.
要在一起的，日后
Unajua, mimi na mke wangu tumetakiwa kuishi pamoja daima, kudumu pamoja. Sasa anamtisha Master Fen kumwambia kwamba yoyote atakayeingilia mahusiano yetu tena tamkata kata. Mjomba wake anamwambia acha kuwa mkorofi,
今日若不是妙义带引，王孙自在。
kama sio kwa Miao Yi, yani kama sio kwa mke wake. Anamaanisha kwamba wasingempata huyo mtawalwa, huyo mfalme aliyetawazwa kuwa tena mfalme wa kiti cha kifalme cha Chu. Anaweka wazi mbele ya Fan Zeng au Master Fan na kumwambia mjomba wake kwamba kama basi sio kwa mke wake Yuji
大好良机，这美色，
asingepatikana. Unaona jinsi mwenzako alivyo, hapendi kabisa mke wake achezewe chezewe.
挺像的。
Huyu bado hajajua maana ya kitu fursa. Sasa angalia. Unabishana watu wawili, mtu na mkewe hapo. Maana yake huyu mmoja mke wake na Liu Bang huwa anajua kwamba mumewe hamjali sana.
向郎，喝杯茶。
Ni tofauti na Xiang Yu. Tafadhali mume wangu, pata kikombe cha chai. Hii sehemu inaonyesha ukaidi na msimamo wa Xiang Yu ambaye ukweli ni kwamba anamheshimu sana mjomba wake Xiang
妙
这事与你毫
Lian, na kuna namna fulani alikuwa anamheshimu pia Fan Zeng, lakini kuna kitu kidogo kama kinaenda tofauti hivi kutokana na
其实妙意不要，
别老犯，
misimamo ya kijeshi. Fan Zeng ana misimamo sana, au Master Fan.
又与我何用？
Sasa anamwambia usijali mke wangu, sijui kama mimi sasa nitakaa mbali tena na wewe, sintojali yoyote atakayethubutu
是你带给我的大功。
不过是运气好。
kutuingilia. Basi inaonyesha tuna bahati sana. Si unaona nimemleta eh?
希望
Unaona nimemleta mfalme.
老先生能对妙意。
Naamini kwamba Master Fen hatatufuatilia tena.
别理那老匹夫！
Sitaki hata kumsikia huyo mzee.
向郎，你别。
Basi mume wangu tafadhali.
你听我说，从今往后，不可能再有人把你我给分开。
Ndio kama hivyo nilivyomwambia, chochote atakachothubutu kukisema kitamtokea puani.
项将军找了个放自己
Kiswahili kigumu eh? Haya, huku pande huu wanajeshi wakawa sasa wanaongea.
将军是楚国项燕大将军之后，忠勇
Wanaongea tu hapo kuhusiana na mambo ambayo yanahusu huyu mfalme.
他的道理。
Hapa tunamwona Han Xin akiwa kwenye gwanda la jeshi.
出江东，图什么？杀秦狗，复大楚。结果呢？
Sasa hawa maskari unajua wakiwaga katika kambi, kazi yao waga ni kuongea jinsi ya kuua tu. Lakini hapa tunamwona Han Xin akiwa bado katika hatua za mwanzo kabisa za maisha yake ya kijeshi. Anaonekana na sare ya jeshi, anazungumza na kamanda wake hapa akiahidi kwa namna fulani kutumikia
将军，
我名剑，
jeshi. Naona wewe ni yule ambaye unatokea katika taifa la Han.
有名剑配身，
Wewe ndio umesemekana unatembeaga na upanga ambao ni maarufu.
在下只不过是项羽将军
Mimi ni afisa wa kawaida tu kamanda, na niko hapa kwa ajili ya Xiang Yu.
而已，辱没了先人。
Kwa hiyo mimi sitokei katika familia yoyote ya heshima.
委屈兄弟了。
Inaonekana kwamba wewe ni mkarimu sana kwenye majukumu yako.
多谢将军抬爱，
Ni kweli kabisa. Asante sana kamanda kwa kunisifia.
也没有建立什么功，不过我相信
Mimi naitwa Han Xin na sijawahi bado kupata mafanikio yoyote katika mambo ya vita.
所作为的。
Kwa hiyo niko hapa ili kusudi kutimiza ndoto yangu.
如今诸侯联合，伐秦在即，
Tunataka kuipindua hiyo serikali dhalimu.
一展所长。
Utapata nafasi ya kuonesha uwezo wako. Hapa tunamwona Liu Bang akiwa anataka kutoka kwenda kunywa, lakini sasa Luzia akiwa ameketi pale, jamaa anamwambia unajua leo najisikia kuboeka sana, ngoja nikaungane na Luan kwenda kunywa.
心里边闷的。我找卢文。
Mke wake anamwambia subiri kwanza,
给我坐下。
hebu keti chini.
你这是干啥？
Wewe unafanya nini wewe?
粗里粗气的，温柔。
Wewe ni nani wa kunifokea mimi? Mbona wewe sio mkarimu?
花样，
Ah, unajaribu kutumia mbinu hiyo kutoka eh?
你一定是
Ninakujua vizuri. Unataka kwenda kwa yule kahaba wako.
我就是找他洗。
Mimi naenda sehemu kuosha miguu yangu.
你想干什么？
Unasemaje? Kwani unataka nini wewe mwanamke?
到死都不走。
Wewe mwanaume, hivi ni lini utakapobadilika wewe?
今天要不是因为你，
Haujali wakati gani mimi nateseka kwa ajili yako. Unataka nichanganyikiwe?
怎么落在项羽身上？
Hebu angalia jinsi Yuji alivyokamatana na mume wake.
今天摆明了项羽情势比，保命的话，就多
Kumbe basi hata leo pia hujajifunza baada ya kumwona mwenzio jinsi anavyompambania mke wake. Ni bora utengeneze urafiki naye.
知彼
Jifunze mbinu za mafanikio kutoka kwake, la sivyo yule atakuwa mshindani wako yule.
知天，想打败你的敌
Jifunze jinsi ya kuwa kamanda ambaye unaweza kujitetea. Lazima uwajue maadui zako. Mke wake anamshauri, wewe ni mwanamke tu bwana.
人家哪儿书说法？
Nani aliyekuambia kwamba utazijua mbinu na mikakati ya kijeshi?
来着想。
Aha, bado hujajua mimi ni msaidizi wako eh?
你倒水，今晚上。
Kama ulikuwa unataka kwenda kuoshwa miguu, keti hapo nitakuosha. Hapa tunamwona Hanshin akiwa anatumia mabakuli, sufuria, ehe. Anajaribu kuunda mfano wa mpangilio wa majeshi ya Chu pamoja na Qin.
干什么呢？
Akatokea Xiang Yu.
您来的正好，您
Kamanda, njoo nikuoneshe.
这什么？
Hiki ni kitu gani?
将军，您不来吗？
Kamanda, ina maana bado hujaona?
这可是
Hii ni hali halisi inayoonyesha ramani taifa la Qin pamoja na taifa la Chu.
图啊！
Basi Xiang Yu akacheka sana.
那韩信 疯疯癫癫同心，
Wewe Hanshin, wewe umekuwa mtoto unachezea matoi hayo.
这几个破罐
Yaani unachukua vibakuli vilivyovunjika.
的理路就是。
Sasa hapo utawezaje kuelezea hali ya kivita hapo?
我虽然看不起秦军，
Sidhani kama jeshi letu linahitaji mifano ya vibakuli kama hivi.
哎，将军，
Kamanda, subiri kidogo.
将军，
Hebu niache, nataka niende nikajisaidie bwana wewe. Nisikilize kamanda.
章邯大军向来以速战速决而闻名，
Ninajua kwamba basi wewe ni mtu ambaye ni maarufu sana katika mambo ya vita.
朝中部队马
Ninajua kuhusiana na habari ya Zhang Han ambaye alipewa wanajeshi wengi kutokea katika gereza.
能使敌人
Nani aliyejua kwamba angeweza kutumia mbinu kama zile?
众寡不相制，
Mimi kutokana na mbinu alizozitumia nimerekodi vitu alivyovifanya.
足力而不弃，兵。
Alikuwa na wanaume wengi sana mstari wa mbele. Hebu nyamaza bwana.
什么前后不相，
Wewe unajua kitu gani kuhusu vita?
这些兵法，
Unataka sasa tuanze kumuiga wewe jamaa?
我只知道
Hujui mikakati yoyote ya kivita wewe.
哪来这么？
Hebu kaa kimya. Huna uzoefu wowote, unataka kunifundisha mimi?
我项羽
Na nasema tena, mimi Xiang Yu nitashinda kila vita.
不是一战。
Huu upuzi wako unaochora hapa hauna msaada wowote. Hapa inaonyesha Xiang Yu anamdharau.